Nawashukuru wananchi wa mkoa wa Kagera wakiwakilishwa hasa na watu wa manispaa ya Bukoba kwa makundi mbalimbali, kundi la wajasiriamali wadogo, kundi la vijana wa bodaboda, ndugu zangu wenye ulemavu na ambao tumeshirikiana nao katika ziara hii ya kutembelea hifadhi yetu hii ya Burigi Chato. Na lengo la kwanza ilikuwa ni kuungana na wanakagera wenzangu kutembelea kivutio hiki, ikiwa ni sehemu ya kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hifadhi tatu mpya katika ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Lakini zaidi ya yote tukua ni katika ajenda ya kuunga mkono jitihada za serikali za kupanua wigo wa utalii na hasa utalii wa ndani. Ujumbe kwetu kwa kupitia ziara hii ni kuhamasisha Watanzania wote, tukianzia na hapa mkoani Kagera, watu kutembelea vivutio vya utalii ambavyo vipo katika maeneo yetu mbalimbali. Tumeona katika ziara hii tumejumuika na watu wananchi wa kawaida kabisa ambao ni vijana wa bodaboda, wajasiriamali wadogo wa sokoni na machingas ambao ndio wamehusika katika ziara hii. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba mtu yoyote yule Mtanzania anaweza akafanya ziara katika vivutio vya utalii katika maeneo ambayo yapo karibu nayo, na haijalishi una uwezo kiasi gani, swala la dhamira. Lakini kubwa zaidi pia ni kutoa fursa kwa ndugu zangu kuangalia fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zipo katika sekta hii ya utalii. Kwa kupitia ziara hii tunaamini kabisa kila mtu ameweza kutambua nini ambacho anaweza kufanya ili kuongeza thamani ya kile ambacho yeye anakifanya. Tumetoa mfano, kwa mfano hapa kutakuwa na mahoteli ambazo itahitaji vyakula vyenye ubora unaohitajika. Kwa sisi kama wakulima tunaweza tukahusika kabisa katika kuonyesha mazao au bidhaa ambazo zitatumika katika mahoteli ambayo yapo katika maeneo haya ya utalii. Lakini ziko huduma nyingi ambazo zipo katika mnyororo wa thamani wa utalii. Kwa kila mtu ana nafasi ya kuangalia yeye anaweza kashiriki vipi katika kunyanyua uchumi wake binafsi, lakini kupitia uchumi wake akanyanyua uchumi wa taifa letu. Na muhimu zaidi katika ziara hii, kupitia ofisi yangu ya mkuu wa mkoa tutaendelea kuratibu na kuhamasisha na kufanya ziara kama hizi nyingi ili kupanua wigo wa watu wengi zaidi kushiriki katika kuona hifadhi hizi, ili kupitia kuona pia waangalie fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika swala zima la uchumi.
Kwa majina naitwa Husna Mohamed, katibu wa wafanyabiashara wadogo wadogo machinga mkoa wa Kagera, nawakilisha kundi la machinga kimkoa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kutupa kiongozi bora kwenye mkoa wetu kama mkuu wa mkoa na viongozi wengine walioweza kuchukua makundi mbalimbali kuibua na kuwaonesha ile nani hifadhi ya mbuga za wanyama ndani ya mkoa wetu. Na wasii vijana wenzangu wa Tanzania wote kwa ujumla, na waombeni mje mfurahi kama sisi tulivyofurahi, tuitangaze nchi yetu, tuutangaze mkoa wetu wa Kagera. Karibuni sana. Nampenda sana Mheshimiwa Rais, nampenda mkuu wa mkoa, nampenda mkuu na viongozi wote. Asante kwa fursa hii tuliyoipata kama sisi wanyonge wa hali ya chini, hatujawahi kupata. Tunatambuliwa, tunathaminiwa na viongozi wetu. Asanteni sana.